Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkami albayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيده وتخويف وتحديده لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد وبعد. ولقد جلست وجلت أمامكم ولست بخيركم أبدا بل كي هنا شوية أن أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. معاشر السادة، تعالوا معي إما موضوع محاضرتنا اليوم بالاختصار سوف ننتقل من حالة إلى حسدية. Ndugu zangu wa Kiislamu, wallahi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kuwafikiwa tena tumekutana lazilna ahya. Tumeendelea na ajalatuna tarikhia, gurudumu la historia, lakini leo wacha tupunguze kidogo dawa za history, tusije tukaja kusema lan nasbir ala taamin wahid. Kwa ajili ya kubadilisha dhauku ya kusikiliza, leo nizungumzie vitu muhimu sana, nizungumzie vitu vinne bila ikhtisar. Nitafanya kalma tawajiz biidhnillahi jalla wa ala. Namwomba Mungu aniafikie nikitoe ndani ya moyo na kiingie katika nyoyo zenu, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu zangu watizamaji watukufu, nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Nataka kuzungumzia al-ain wal-hasad biaqwali al-ulama. Al-ain wal-hasad yani shay'an mutafarriqan ay mutabayyinan walakinnahuma mushtarikan. Ain wal-hasad vitu viwili, lakini nizungumzie aljan, nizungumzie majin, alafu nizungumzie shahwadha. Vitu hivi vinne nitajaribu kufinyafinya kwa kadri vile ambavyo Mungu ataniwezesha, na ni vitu muhimu sana na lazima tuviseme. Pale ambapo ukipata fursa ndogo, basi tumia fursa hiyo kumkumbusha na mwenzi wako, kwa sababu huu umma hurehemewa kwa kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama shifaa yetu kipenzi chetu mwalimu wetu alivyosema kwa taukide, la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo muda wako ni amana, nitaulizwa nilikuambia nini mpaka nikakuchukulia MB zako, wakati wako, lakini na wewe pia utaulizwa umeambiwa nini. Kwa hiyo naomba kuifikisha amana hii kwa kusema airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu. Na haya nitakayoyasema, wasma'uhu biadhani alqulubi kabla adhani aljawarih, yasikilizwe kwa nyoyo, kwa masikio ya moyo kabla hata ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra. Nini maana ya hasad? Nini maana ya aini? Kwa kifupi sana, ile tukisema Mwenyezi Mungu Jalla Jalal yuko kila pahala, haya ni maneno ya kufahamisha tu. Usulubi wa lugha ya Kiarabu, ulama anasema anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li, lugha inaturuhusu sisi kuegemezea kitu hata kwa asofanya. Lugha ya Kiarabu imekuja hivyo na mifano mingi ndani ya Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada. Wa dhalla fi'lu ma'dhi naqisan mabniyu ala al-fath. Siku zote fi'lu ma'dhi inakuwa ni amili ya rafu. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada, na akawapoteza Firauni watu wake na hajaweka katika njia iliyokuwa ya sawa kuwaongoza. Sasa hapa swali la kujenga, almudhillu huwa Allah ay Firaun, imma alhadi huwa Allah ay Firauna.
Anayeongoza ni Mungu au ni Firauni? Hapa lugha imetegemezea, inaruhusiwa. Kisha Allah akasema tena, yawma yaj'alul wildana shiba, yawman yaj'alul wildana shiba, siku ambayo itajalia watoto kuzeeka. Kinachojalia watoto kuzeeka ni siku kutokana na vituko vyake siku ya Kiyama, au ni Mwenyezi Mungu? Hapa lugha imechegemeza. Kwa hiyo hata ukisema laqad shafa'atni daqaqir, nimekunywa dawa imeniponyesha, shafi huwa Allah, lakini lugha inaturuhusu, na mifano hiyo imekuja zaidi ya mara moja ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tunaposema Mungu yuko kila pahala, nusnida fi'l ala ghairi fi'l, tumetegemeza, lakini kitaalamu Mungu hayupo kila pahala, mpaka toileti, mpaka baa Mwenyezi Mungu atakuwepo? La, hatokuwepo kila pahala, isipokuwa kitaalamu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamar wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Stawa ala al-arsh, Mola wenu amestawi. Na hili neno stawa balagha yake ni ya hali ya juu, na hapa wanawachuoni wakatoa maelezo mengi, kwa sababu vipi kustawi, kaka kasimama, kegamia, na haya hayana majibu kwa sababu laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, hana mfano na chochote. Ahadun mushwahidun, ahadun samadun walais, na yeye Mungu sio jurm, hana material ya kushikika, hana mfano. Kwa hiyo hivyo alivyostawi Mwenyezi Mungu ni ujuzi wake, anajua mwenyewe. Na hapa kuna balagha na mantiki ndefu, kwa sababu amestawi, ameegemea kiumbe. Arsh ni kiumbe, na Mungu alikuwepo kabla hiyo arshi. Ilikuwaje hapa? Tusiingie huko, tufate maudhui yetu kwamba Mungu kumbe yuko wapi? Stawa ala al-arsh, yuko mbinguni Mwenyezi Mungu. Na hapo kustawi usipate tabu sana ndugu yangu Muislamu. Mambo mengine Mwenyezi Mungu anayafinya finya, kwa sababu ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Tawili hasa ya Qur'ani Mungu ndo anajua, na mara nyingine huzungumza mambo kwa ule mpango wa akili zetu, anakwenda na akili zetu tupate kufahamu, kwa sababu mambo mengine hatuwezi kuelewa. Tizama katika Suratu Anfal. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idh tastaghithuna rabbakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Idh yughashshikumun nu'asu amanatan min idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni faujan, kile kipindi wakati mnamuomba Mola wenu katika vita vya Badri. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, sehemu nyingine minal malaikati musawwimin. Katika nyingine walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain. Sehemu nyingi katika maarakia amekunusuruni, miongoni mwayo ni Badr Kubra. Sasa mlivyomwomba Mola wenu, nikakuleteni kundi la malaika 1000. Waislamu walikuwa 314, makafiri walikuwa 1000 na kasoro. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini alete malaika 1000? Ina maana kila malaika na kafiri mmoja, Kwani angetuma Jibril peke yake alikuwa hatoshi? Ni mpango wa Mwenyezi Mungu, anajaribu kuongea na zile akili zetu. Ni kweli malaika walishuka katika vita vya Badri, mpaka baadhi ya sahaba alimfuata Mtume ambia, ya Habiballah, nilikuwa nikisikia aqbil ya Haizum, Haizum huyo shambulia. Ma maana Haizum ya Rasulullah, nini Haizum? Mtume akasema ni farasi wa malaika akihimizwa. Mungu aliteremsha malaika, inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, kundi la malaika 1000. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, Mwenyezi Mungu hakuyafanya hayo, alikuwa akitaka kutia bishara, furaha kwa Waislamu. Waman nasru illa min indillah, na yakini haukuja ushindi kwa wachawi, kwa nguvu zenu, min indillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Min indillah inna Allaha azizun hakim. Kibwagizo, inna Allaha azizun, ana nguvu, ndo maana akaleta ushindi. Wa inna jundana lahumul ghalibun, jeshi letu siku zote ndio litakaloshinda. Sehemu nyingine, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, kaandika Mwenyezi Mungu kwa lazima atashinda na mtume wake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun, ni mshindi katika suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu ana nguvu, ana askari, anaweza Mwenyezi Mungu jalla jalal. Al-Hakim pia ni mwenye hekima, liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazini, kila kitu anakiweka pahala pake, ndio hekima za Mwenyezi Mungu jalla jalal. Tena ukijua Mungu ana maajabu, anasema idh yughashikumun nuasu amanatan min, kumbukeni katika vita hivi vya Badri tulivyokufunikeni nuas na usingizi. Umeona wapi wewe mtu katika vita akalala, ndugu yangu Muislamu? Basi watu wa Badri walilala. Na kwa nini walilala? Kwa sababu mtu akilala japo dakika 5 anakuwa attentive kidogo, angalau bila ikhtisar. Iz yughashikumun nuas amatan minhu wa yunazzil alaykum minas samai maa, na wakati ule ule akateremsha mvua kutoka mawinguni. Allah. Liyutahhirakum, ili kutahirisheni mwenye janaba akoge. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na ikuondosheni wasiwasi na hofu ya shaitani, takhwif. Waliyarbita ala qulubikum, na mvua hiyo iongeze imani katika nyoyo zenu. Mvua ilikuwa na kazi. Waliyuthabbita aqdamakum, halafu ifanye stronger, kuthibitisha nyayo zenu. Ndio maana ikawa makafiri wanakula mweleka, lakini alhamdulillah Waislamu wakawa wamestakir. Haya ni mambo ya Allah jalla jalal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo katika arshi yake, walakinahu ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka. Hebu tizama katika suratu Mujadila, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah ahsahu Allah la bima ahsahu Allah thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in muhit. Wama ansannahu illa shaitan. Alam tara anna Allaha, hufahamu we Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye malakutu ya mbingu na ardhi, lakini mwisho Mwenyezi Mungu kwa kila kitu amekizunguka Mwenyezi Mungu jalla jalal. Sasa Mwenyezi Mungu jinsi alivyo huku chini kaweka automatical zake katika mgongo wa ardhi. Miongoni mwa automatical zake Mwenyezi Mungu jalla jalal, miongoni mwa automatical zake sisi riziki zetu Hatutafuti riziki, lakini sisi tunachukua tu zile riziki, lakini riziki zenyewe zina mafungu mbalimbali, ziko sehemu tofauti tofauti. Riziki nyingine iko Tabata, nyingine iko pahala fulani. Ukilala ndani, nani atakwenda kukuchukulia? Sasa vipi riziki yako utaipata? Na kuomba mnisikilize sana. Kuna maneno wazungu wasema etiquette is like law, kawaida ni kama sheria. Mtu mambo yake yakiyumba, mara ambiwe umerogwa, mara ambiwe nyota yako imezima. Haya mambo ya nyota, hivi sisi tuna mafungamano yoyote na nyota? Sasa chukua elimu iliyokuwa sahihi. Waislamu, miongoni mwa automatical za Allah, sisi binadamu ametukabidhi, ametuwekea malaika wengi katika viwiliwili vyetu. Ndio maana nikakwambia nipe masikio yako yote, ubongo wako, fikra zako zote na kila ulizokuwa nazo. Hii itakuwa faida kwako na hata kwangu na kwa watu wengine. Yale mambo ambayo upo katika mitihani, misongamano, haijaanza kwako, walianza waliopita. Walipita njia gani? Qur'ani imetuletea na Qur'ani inatuangazia. Ndio maana Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Kuliani mwao wana tochi mbili, Qur'an na sunaze Bwana Mtume Muhammad, lakini wanatembea katika umaskini, katika majanga, katika kiza cha elimu. Leo Qur'an tuifanye munjiyati, na leo wallahi utafanikiwa biidhnillahi jalla waala. Sikiliza elimu sahihi ambayo haina shirki ndani yake, ndugu yangu Muislamu. Tumewekewa malaika wengi katika miili yetu. Naam, malaika wengi tunao, na yareti ingekuwa sio malaika wa Mungu, make jicho moja tu la binadamu imekuja katika nas linalindwa na malaika takriban 70 wa Allah, na ingekuwa so hivyo mishetani ingeshatutoboa macho mashetani. Achana na malaika wote Munkar na Nakir kama walivyosimuliwa katika Suratu Qaf. Leo tudili na malaika mmoja anaitwa malaikatu asliya. Malaika, hebu sema malaikatu asli, malaika wako wa asli. Huyu ni karina wako, mjue muhimu sana huyu malaika. Kazi yake muhimu na kubwa kwako wewe ni kukutakadimishia, kukutangulizia zile riziki zako. Ndugu yangu, hii ndo dira yako, hii ndo taa yako. Kama washirikina wamuita nyota, basi nyota ni huyu. Hawakumjua, wamejitahidi lakini bado hawakumjua malaika huyu au ni kitu gani. Huyu ni karina wako, na kila mmoja Allah kamwekea huyu karina wako. Unapozaliwa unakabidhiwa malaika huyu, kwa sababu qala sadiqul masduqu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqi. Mtume akasema jinsi mimba inavyoandaliwa tumboni mpaka mtoto akakamilika siku 160 kwa miezi 4, kisha ikawekwa roho, kisha wakaja malaika wakaamrishwa wakuandikie mambo mane. Miongoni mwa mambo hayo riski yako, na ile riski utakayoandikiwa la yazidu wala yanqusu wala yahdithu hadithan illa biqadaih, hakuna kitakachozidi kitakachopungua. Walan tamuta nafsun hatta tastaqmila rizqaha, na haitokufa nafsi ya mtu mpaka riziki yake ikamilike. Walakin rizqaka, lakini hiyo riziki yako inaweza ikaja kwa suuba, isiwe na suhula, ikaja kwa mashaka mpaka ikakutia jela riziki yako. Naam, na ikawa ina mashaka, inakuja kwa tabu, lakini hujakadiriwa hivyo. Kwa hiyo huyu malaika wako wa asili akikusimamia vizuri, anakuongoza pale ambapo hakuna faida, ni kama satellite kwako, anakucontrol remote.
Anakurudisha pale ambapo kuna faida na wewe anakuhimiza. Lakini kuna mambo yakikukuta kisheria kabisa, huyu malaika anapeki pembeni, hafanyi kazi, mtihani unao. Ndio pale ukiandikiwa mambo ya riziki, malaika huyu anapewa kazi hiyo kukusimamia tokea ukiwa mdogo mpaka sasa. Pale ambapo hafanyi kazi, ima umepatwa na ain ama umepatwa na hasadi. Nini aini? Nini hasadi? Kuwa pamoja na mimi ndugu yangu Muislamu. Sayyidina Rasulullah anasema ogopeni sana hasadi ya macho na mdomo ni mbaya zaidi. Innal hasada hiya alhaliqa innama la tahriku ash-sha'r tahliku ad-din. Hasadi ni haram, na ukiwa nayo hasad, Mtume anasema kinyozi hasad, wala hainyoi nywele, inanyoa dini uliokuwa nayo. Kwa hiyo ukiwa na hasad unanyolewa dini uliokuwa nayo. Nini maana ya hasad? Nini maana ya ain? Kila kitu katika ulimwengu unachokiona Mwenyezi Mungu kakiumbia kheri zake na kakiumbia shari zake. Wa min sharri ma khalaq, mkeo uliomuoa ana kheri zake na ana shari zake. Kipande ulichokinunua kina kheri zake na kina shari zake. Usiku utakapoingia una shari zake na kheri zake. Wa min sharri ghasikin idha wakaba, mji utakaohamia wallahi una kheri zake una shari zake. Na ndio maana Mtume akatuhimiza adua masnun, dua mbalimbali sabaha wal masaa. Hata ukihamia mji kuna baadhi ya dua kuziomba ili ukingwe na shari ya ule mji. Ukimwoa mke kuna dua itakiwa uisome ukingwe na shari zake, kwa sababu mke wako ana kheri zake na shari zake. Sasa tuache shari ya mji, tuache shari ya mke. Maana yake nataka kuizungumzia hasadi aliyokuwa nayo mwanadamu. Mwanadamu hasadi yake iko wapi? Au aini yake iko wapi? Au aini nini na hasadi nini? Na kwa taarifa fupi leo tutachuma vitu vingi. Hata kuna baadhi ya mijusi haifai kukaa katika nyumba, kwa sababu imekuja katika athar, katika hadithi ya Bwana Mtume, na mijusi hiyo pia ina hasadi. Ndugu yangu Muislamu, al-ainu haqqu, kijicho ni kweli. Na Mtume akasema ya rate kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kadari ya Allah, basi ilikuwa ni macho, kwa sababu lile jicho lina uwezo wa kumuingiza mtu kaburini au ng'ombe alionona katika sufuria. Jicho ni nini? Hasadi ni nini? Nisikilize mimi ninayezungumza, mimi nina kheri zangu nyingi sana na nina shari zangu, na hata wewe unayenisikiliza na kunitazama una kheri zako na una shari zako. Binadamu kheri zake ziko wapi na shari zake? Binadamu yoyote Allah amemwekea poison, fihi masmuma, ana sumu mbaya sana, awe mcha Mungu awe asi. Hii ni automatically Allah kamwekea kila binadamu. Binadamu ana sumu mbaya sana katika macho yake mawili, na nitakuthibitishia kwa nasi ya Qur'an na nasi ya hadithi sarihan wadhihan kalailati rabia. Binadamu ana sumu, ana matatizo, ana uchafu ambao upo katika lile jicho lake, na ana sumu nyingine ambayo ipo katika mdomo wake. Ile sumu iliyokuwepo katika jicho yake hii inaitwa ainun, kijicho. Ile sumu iliyokuwepo katika ulimi wake inaitwa hasadun, chuki au nuksi. Ina maana binadamu kisharia akiliona jambo zuri, akilishangaa, kuna maneno itakiwa haraka sana yaseme ya sheria. Asiposema inatoka sumu katika yale macho yake, na lile jambo zuri lile linakuwa nakama. Ilikuwa ni neema, inafanya taghayura, inakuwa ni nakama, lile jambo linaharibika automatical. Huyu amemfanyia mtu ainun. Anaweza akamfanyia aini huyo mtu kwa kukusudia hasa au kwa kutokukusudia, kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo hata mama mzazi ana uwezo wa kumfanyia kijicho mwanawe. Siku nyingi hakupata mtoto, siku hiyo kapata mtoto akahamaka, ah, nimempata mtoto. Tahamaka baada ya kumwona yule mtoto akamtia katika mashaka, mtoto akaumwa, mtoto akawa si msikivu, mtoto akawa tahira au akafa yule mtoto. Aini ina nguvu sana. Mtume asema al-ainu haqqu. Na kuna aini za aina mbili, kuna za binadamu, hizo za majini ndio usiseme.
Hata mijusi ina aini, ndugu zangu wa Kiislamu. Na lile jambo zuri akiliona mwanadamu asimezee mate, akasema kabisa, na unanenepa siku hizi, na unapendeza siku hizi, mambo yako hayo. Baada ya kusema vile, kama ni kazi ukafukuzwa, ukaumwa, ukakonda, huyu amekufanyia hasad. Ndio maana nikasema al-ain wal hasad shay'ani yashtarikani. Hasad na aini ni vitu viwili tofauti, lakini vinatenda kazi moja. Ndugu yangu Muislamu, naomba tena uwe makini nikuambie kitu. Baada ya kujua ni nini hasad na baada ya kujua ni nini aini, nisikilize vizuri. Tumekwisha kujua kwamba mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Sasa kisheria, mtu akiona jambo lako zuri, yatakiwa kwa haraka sana aseme masha Allahu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, au masha Allahu tabarakallah. Yatakiwa mtu aseme maneno hayo, ndugu yangu Muislamu. Asiposema ndo hapo inatoka sumu kali. Ikitoka sumu kali, ile sumu inakuvaa katika nafsi, na yule malaika wako wa asili anakuona kana kwamba wewe ni mchafu. Akishakuona wewe ni mchafu, basi yule malaika yule hakusogelei, anakaa mbali na wewe, yale majukumu ambayo amekabidhiwa anaacha kuyafanya. Sasa wataalamu wanasema hasadi ikimwingia mtu inaingia moja kati ya vitu vitatu. A, inaweza hasadi au aini ikaingia katika nyoyo za viumbe, sio binadamu peke yake, ukawa una mtihani wa kuchukiwa sana. Unachukiwa, ukifanya jema ni dakika ile ile watu washalisahau. Kuna watu huhama miji, mke wangu achukiwa na sababu hakuna, watu tu wanatenza chuki na wewe. Mwanzo ulivyoanza kazi, bosi alikuwa akikupenda kama nini, lakini umepatwa na aini, huijui umeipata wapi. Basi yule bosi tena hakukumbatii, akuchukia katika watu wote, akuona wewe, akufokea mpaka unafedheheka. Sema mbona kanibadilikia tajiri yangu, na leo ndo umekuwa mwema zaidi kuliko zamani. Umepatwa na aini, imeingia katika nyoyo. Nikuulize, mtihani wa kuchukiwa unao au huna? Umejaa kila kona. Pili, inaweza hasadi ikaingia katika economical, na wengi ndo imewapata iktisadiyan, kiuchumi. Wanawachuoni wameshika kichwa hapo, wanasema Allah, la yadiru lghaniyu mata yailu wala yadiru lfaqiru mata ghanish. Hasadi ikiingia kwenye uchumi ilivyokuwa ina balaa, wallahi hajui yule tajiri atafilisika lini, kwa sababu ukipatwa na hasadi katika mali yako, Allah ana uwezo wa kukutafutia sababu za kufilisika. So ni kadari imepita, automatical zake zinafanya kazi. Basi unaweza ukawa na majumba makubwa maghorofa katika mji na magari, ukaanza kuuza moja baada ya nyingine, mpaka ukahamia kijijini kwenda kupanga, na hela ya kodi ikakuhangaisha. Wewe umepatwa na hasadi katika eneo muhimu sana la mali. Na kwa nini usipatwe na hasadi sehemu ya mali? Watu wote wanaitolea macho hasadi, ndio maana umekwisha. Kila siku unaingia madeni, stress, mpaka watu wanakufa kwa ajili ya hizo aini zilivyokuwa mbaya. Haya yamethibiti katika Qur'ani, ndugu zangu ni wa Kiislamu. Watu wakimzungumza tu Nabii Allahi Ayubu, wanaona kama alikulia kulia mgonjwa. La, mush sahiha. Historia sahihi, kana dhu malin, alikuwa businessman, kana sahiha aljismi, ana mwili mzuri, kathira lauladi, watoto wengi, kathira alasdika, majamaa kila upande. Fabtala Allahu fi malihi kana yafna shi baada shi sifru yadain, akapigwa na aini si ya maskhara, mali yake wiki mbili imepuputika, mtihani ukaongezeka, so bado anayo aini. Farraqa asdika, marafiki wakamkimbia, bado aini anayo. Mata auladuhum wahidun ba'da al-akhar laqad mata auladuhum ajma, watoto wote siku tatu nne 14 wamekufa, bado aini anayo. Aini ikihama yantakil min halatin ila halatin ukhra, ikaingia ile aini ilompata fi jismi ay fi badanihi, akapigwa na maradhi hata la yastati' an yakuma, kusimama hawezi.
Wama isipokuwa ulimi na moyo wake, na ndio true size ya mwanadamu, ndugu yangu Muislamu. Nabii Allah Ayub na alisalimika kwa kuiondosha aini, kwa sababu ukiitoa aini, la yadru faqiru mataghaniyu. Siku tatu tu ukiisafisha aini, yule malaika akifanya kazi, kumbe we ni ilikuwa uwe tajiri mkubwa, basi muda mchache unaweza ukanyanyuka kimaisha, watu wakashangaa. Kwa hiyo pengine we ni milionea, lakini una hasadi, ndio maana hutoki, ndugu yangu, na we unaenda mbio kabisa. Na ndio maana Mtume alivyoyaona mambo haya akasema, istainu ala injahil hawaij bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Istainu, jisaidieni mambo mengi, okoeni mambo yenu mengi, bilkitmani, tengenezeni mambo yenu kwa kuyaficha basi, kwa sababu kila neema inachukiwa. Ndio maana nuksi ya mipango ni kuitaja. Ndio maana hata uchumba ni mpango, ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Lakini ndugu yangu kifaa kutoka Pemba ikiwoi, ndugu yangu Muislamu, alhusad, mahasidi ni wengi, ndugu yangu Muislamu, jifunze eneo hilo. Lakini leo wapi baba, unamsindikiza mgeni tu airport, umeshika ngazi ya ndege, kocha, ushajipiga foto, umesharusha FB, haya tuombeane dua, tunatoka. Unatoka kwenda wapi? Acha ria, utakwisha. Acha kuvimba kichwa babangu, mambo hayaendi hivyo. Wenzenu hutengeneza mambo kwa kuyaficha. Neema hivi ndio zilivyo kweli. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ihadithiwe, kwa sababu atahaddathu ni'ma shukra, kuisimulia neema ndio kushukuru kwenyewe, lakini isiwe sifa. We neema unaziweka wazi, we unazaa watoto wako akhu tauaman, umepata twins, mapacha, umepata mapacha, unaenda kutafuta jina FB. Wapeni majina hao, kama si kutafuta mahasadi nini? Watu wangapi hawana watoto, ndugu yangu Muislamu? Hata Mtume hajafanya. Neema zinafichwa, nikuthibitishie, kwa sababu mtu anaweza akakuhusudu bila kukusudia. Angambia, ya bani idhhabu fatahassasu ala yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah innama la yastayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Nendeni kamtafuteni Yusuf wanangu pamoja na mdogo wake Benjamin au Ibnul Yamin. Wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Inama kwa adatu hasli, Yakubu ambia hakati tamaa na rehema za Allah ila alokuwa mtu ni kafiri. Nendeni mkamtafute huko Kanaan, tokeni Kanaan nendeni Masri. Ya bani, lakini wanangu, la tadkhulu min babin wahid. Sikiliza Qur'ani, sikiliza kwa umakini. Mkifika Masri pale, sio nyote mnaingia eti mlango mmoja kumtafuta Yusuf. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama aghna ankum min Allahi shay'a. Mzee huyu mkifika sio kwamba wote eti mnaingia mlango mmoja, kila mmoja aingie mlango wake. Na mimi sikutoshelezeni chochote kutoka kwa Allah. Akitaka madhara ya kufikeni basi atakupateni. Hapa wanachuoni katika kufasiri wanasema huyu Yaqub alikuwa akiwakinga watoto wake kina Lawi, kina Yahudha na aini na hasad, kwa sababu walikuwa na miili mizuri, wakipendeza, wana afya kama ndugu yao Yusuf. Kwa hiyo watu watashangaa, watoto wa nani hawa? Watapigwa na macho watoto, ingieni kila mmoja. Ndio maana Allah asema la dhu ilmin bima allamna, huyu mzee ana elimu kweli kweli kwa yale tulomfundisha, lakini watu hawamjui Yakubu. Elimu aliosifiwa nayo ni elimu ya kuijua aini wal hasad, kwa sababu maisha yote yamebebwa hapo. Leo utafurahi ndugu yangu, utaelimika, na leo aghlala zilazila vifundo na hasadi vitakutoka biidhnillahi jalla waala. Haya ni mambo yamethibiti ndugu zangu wa Kiislamu. Hata mtu awe mwema na uwezo wa kukuhusudu. Hadithi tumeziona, sahaba anamwomba Mtume, Banu Ash'ar wamepatwa na hasad, tunaomba tukawafanyie macho. Mtizame Suleiman Farsi, huwa min ahli baiti. Mtume anasema Suleiman Farsi ni katika watu wangu, Mtume akimsogeza karibu. Na siku nyingine akatoa shati Alivyotoa shati akaonekana ana mwili mzuri. Nikisema mwili mzuri, chukulia unavyotaka. Kullu hizbin bima ladaihim farihin, kila kundi lina mambo yake katika watu. Mwingine ataona mwili mzuri toru, mwingine mwili mzuri mnene mnene, vyovyote unavyojua we mtu akiwa na mwili mzuri unavyokubali wewe. Sasa huyo sahaba alitoa shati, sahaba mwingine akamtizama, bodi hili lote lake, mbona mimi sina kama hilo? Akamtizama, hakusema chochote. Lile jicho lake lilivyokuwa kali, wallahi Suleiman Farsi akapata saktatu dimaghia, shalal pale pale, akadondoka chini, akapata stroke, akapoza hapo hapo, one time, hakuna madakika mawili, hapo hapo, na akapatwa na maradhi ya Jordan, upele, uzuri wote ukamtoka, jicho baya. Mtume ndo akamkemea, ambia laqad hasadta Suleiman, unaona umemfanyia mwenzio hasad na aini. Sasa hapo Mtume akamwambia chukua dawa sasa. Unajua dawa gani? Na kuweka akiba, nitakueleza dawa yenyewe. Kwa hiyo hasad inaweza ikaingia katika nyoyo za watu, watu wakakuchukia. B, inaweza ikaingia hasad katika masala ya uchumi. C, hasad inaweza ikaingia katika maradhi, ukawa unaumwa maradhi ya kawaida tu lakini huponi. Majini na wewe unasomewa mpaka utakufa huponi. Haya ni matatizo ya hali ya juu sana, matatizo makubwa. Waislamu wazee wa zamani walikuwa wakijua mengi. Wazungu wanamsema wao, wanasema old is gold, maana yake kadim, kile cha zamani kile ndo dhahabia, ndo cha thamani. Ni kweli, kama 35 years ago hivi nyuma, ukipiga mahesabu kama miaka 35 hivi iliyopita, wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, wakimtakadimisha chakula, yatanawala taam, anapata chakula, si lazima mgeni anawe, basi yale maji yanayonawa mikono yale walikuwa hawayamwagi yale wazee wa zamani. Kisha yule mgeni akiondoka, yale maji walikuwa wakiyachukua yale maji, kisha wanayaoga familia nzima. Kwa nini walikuwa wakifanya hivyo hawa wazee? Itikadi yao walikuwa wakisema kama mgeni wetu kaja na macho yake ama kaja na hasadi zake, hatujui amehamaki kitu gani ndani, pengine kamwona mke wangu mzuri, pengine kaona gypsum ndani ya nyumba, pengine kaona hii TV tu, pengine kaona watoto wangu, asije akawaacha watoto hapa ndani wanaumwa. Allahu akbar! Hawa wazee walikuwa wanajua mambo. Jamani, tuige kule tulikotoka kule. Hakuna cha kizazi kipya, tukule, tusijione tunajua kumbe tunaungua jua. Tizama, kwa sababu anaweza akaja nyumbani mgeni wako, wallahi rafiki yako, wallahi kipenzi chako, akakuona tu vile unavyoelewana na mkeo, hakusema kitu, ni rafiki yako, lakini mara akakuona umekumbatiana na mkeo, mashallah mashallah, pazia limekaa pembeni, tukaona watu wamekumbatiana wale, ndani ya nafsi yake akasema, ah, mimi na mke wangu mbwa na paka kabisa, hatuelewani, jamaa kama dada yake, kumbe mke wake. Na wish sana ningekuwa kama yeye. Hakusema chochote, kaona tu. Kisha akiondoka yule mgeni, huku nyuma ukatokea ugomvi si wa kawaida, we na mkeo hata hamjui ugomvi huo umetokea wapi, pengine na talaka. Ulama wanasema ni macho aliacha mgeni wenu. Na kuna watu wengine subhanallah, Mungu kawajalia ana jicho kali huyo, la jini limesingiziwa, la jini limesingiziwa. Kwa hiyo pia mke anaweza akamhusudu mumewe kila saa, anaona mume anatoa mapesa mapesa mengi, asiseme masha Allah, yale macho ya mke wake yakawa mabaya, akamwathiri mume wake. Ama mume vile vile anaweza kumwathiri mkewe kuona maungo yake, asiseme masha Allah, pia akamwathiri. Sasa unajua, nikupe kinga yake sasa. Ukiwa umepatwa na aini, ukiwa umepatwa na hasadi, baada ya kusema haya nafikiri umeelewa wapi umejikwaa. Sasa kama umejikwaa, itakubidi upate dawa. Miongoni mwa dawa, yule mtu ambaye amekuhusudu, yule mtu ambaye amekuhusudu kwa bahati mbaya alikueleza bwana, kama Suleiman Farsi Alivyohamakiwa, Mtume akamuita yule sahaba akamweleza jinsi ya unawaji katika maungo, magoti, nini. Kuna unawaji wa hasadi, na usipate shida, tutakuelewesha vipi utanawa. Akamwambia yule hasidi wake, kwa sababu wewe umemhusudu, hujatarajia, ni maumbile, ninakuomba unawe maji kwa njia kadha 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 ambayo Mtume akatufundisha sana. Alafu yale maji yachukuliwe mahsudu huyu alohusudiwa, aende nayo bafuni, ayaoge nyuma ya kisogo kwa mkupuo mmoja, na itakuwa vizuri yule hasidi wake akamgangua vizuri. Na yale maji kuna uogaji wa aina takriban 6 kama tulivyoona sisi, ndugu yangu Muislamu. Sasa je, swali liko hapa. Je, kama humtambui, je, kama yule mtu ambaye amekuhusudu unamuogopa, ukimwambia umenihusudu atachukulia tofauti kidogo, atakasirika, au humjui alokuhusudu, kwa sababu hii hasadi ni kifungo, ndugu yangu Muislamu. Hata ufanye mambo gani, kama imeingia kwa njia ya maradhi, umepata majini, majini hayo hayatoki mpaka utoe hasadi. Kama una misukosuko, mikosi, unajua zote ni dua, lakini huwezi dua ya msikitini ukaenda kuiomba chooni. Zote unamwomba Mungu, na Mungu kaweka kila kitu katika utaratibu. Mtume asema wa'ti au wa'ta dhi kulli haqqin haqqa. Kwa hiyo utaomba dua, utapiga wasila tushafi, utasimama usiku, bado mambo hayatofunguka. Utaona kana kwamba ahadi za Allah ni za kweli, si za kweli, ni za kweli, lakini kula man akhta tariki dhalla, kila anayekosea njia kupotea ni wajibu kwake. Lazima utoe hasadi kwanza. Nabii Allah Ayubu alivyotoa hasad, Mungu asema atainahu ahlahu mithlahu ma'ahu rahmatun min indina wa dhikra lilabidin. Tulimpelekea familia kila kitu na afya baada ya kuondosha ile hasadi iliyokuwepo mwilini mwake. Sasa mtu alokuhusudu, alokuhamaki humjui, ufikiri utafanya nini? Najua nimekuweka katika tension, lakini hapa tutakoma na fuatilia kipindi kijacho insha Allah, tutapata kuelezea tena vipi hasadi utaitoa, na pia baada ya hasad hata hawa mashetani tutakupima hapa hapa katika kamera yetu tukufu, na vile vile vipimo vya sheria. Lakini ukianzia hasadi, hata ilo jini lenyewe 45 minutes ushamaliza kila kitu, dakika 45 tu jini lishakuondoka, lishakuachia, ama shahwadha. Na riziki pia, mtu baada ya kufanyiwa hasad tunamtarajia ndani ya siku 3 inshallah. Wengi wamepata shifaa sana. Karibuni pia vile vile nasi tunacho kituo chetu kitakatifu, kituo ambacho ndani yake hakina shirki wala utapeli, kinaongozwa na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhikum fillah, ndugu yenu katika Allah. Namba ndo kama hizo zinazopita hapo inshallah kwa ushauri, na kama tunavyozidi kutia azma, tutakuja kufundisha tiba sahihi ya Bwana Mtume katika social media ili dunia mzima ipate kuifahamu sunna insha Allahu khair. Leo baada ya kuyasema haya alwajiza, maneno machache hasa nimeeleza hasadi ni nini. Sasa kwa sasa hivi tahadhari ninaokupa, kwa sababu bado sijakupatia dawa, nikuhusie kwa kitu kimoja. Jitahidi sana usiweke wazi wazi mambo yako, utaharibikiwa. Jitahidi na wewe ukishangaa jambo la mwenzi wako usiseme tu hakuna kitu kibaya kama i. Muislamu kila kitu kwake amewekewa taratibu, sema masha Allah, la haula wala quwwata. Na wewe ukimwona mtu akushangaa, bwana sio wewe bwana, mwambie niambie masha Allah. Japokuwa mwingine atasema masha Allah mdomoni, lakini nyoyo je, nyoyo nyeusi, atakudhuru, atakudhuru. Na miongoni mwa vitu vitatu visivyoepukika Bwana Mtume akasema ni hasad. Nini dawa yake? Nini kinga yake? Fuatilia vipindi hivi na pia fuatilia kututembelea. Sisi tuko Tanzania, Dar es Salaam, sehemu ya Kiwalani kwa kipindi hiki. Pia tunayo mapu yetu tumeseti katika mtandao, basi ukiichungulia itakuonesha mpaka nyumba ambayo tunakaa. Insha Allah, njoo utaondokewa na vifundo Na lengo letu tunahuisha sunna ya Bwana Mtume katika tiba, ili tuache kwenda kujitibu kishirikina, kwa sababu katika ushirikina ni matatizo ya hali ya juu sana. Hata ukipona kwa njia za kishirki utakuwa umepona kimwili, lakini kiroho utakuwa umeharibu. Nakupenda sana kwa ajili ya Allah, muhimu sana dua zako. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.